Bila shaka wewe ndio Karen.
Ndiyo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karen, nasikia wewe ndio unajua watoto wangu mahali walipo. Wapo sehemu gani?
Watoto wako wakina nani?
Mimi ndio baba yao na Ismaya pamoja na Idrisa.
Baba Ismaya, wanao wako sehemu ambayo binadamu wa kawaida hawezi kufika, na hiyo sehemu imezingirwa na wachawi.
Wachawi tena?
Na wachawi ndio waliowachukua wanao. Nilijaribu kutaka kuwaokoa, ila walikuwa waniamini na hawaamini mtu yoyote.
Swali kwamba wewe ulifikaje huko mpaka kujua kabisa kwamba binadamu hawezi kufika isipokuwa wewe? Wewe ni kama nani?
Mimi ni nyota ya jaa.
Nyota ya jaa ndio nini?
Nyota ya jaa ni mtu ambaye alobarikiwa upeo wa kuona mbele au nyuma na kusaidia binadamu dhidi ya wachawi.
Acha kunidanganya. Mimi nakwambia hivi, mimi ndio baba yao na hao watoto. Nataka watoto wangu, na la sivyo mimi leo sikuachii mpaka unipe watoto wangu.
Baba Ismaya, bora ungetumia hekima kuliko kutumia mabavu, ili nijue na kusaidiaje, maana wanao hawaamini mtu yoyote.
Acha ujinga wewe mtoto. Nataka watoto wangu leo, sikuachii mpaka watoto wangu wapatikane. Kumbe mtoto wewe mchawi eh? Lakini ndio baba yake Ismaila pamoja na Idrisa. Watu wangu nitawapata tu. Popote mahali ulipo nitakutafuta tu. Uko wapi? Uko wapi? Unajitia mjanja?
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatuunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye
Jana nimekutana naye Karen. Yaani mwenyewe sijategemea kabisa kama nitakutana na yule mtoto.
Acha bwana.
Mimi ndo nakwambia.
Ndio.
Nimekutana naye. Nilivyomuona mwenyewe kwanza nimefurahi. Umeona? Mtoto akananiambia pale, bwana, wewe usiwaze. Kwa hiyo kaanza kuniambia yani alichomchanganya kajua tayari kama mimi nataka kuwakimbia wachawi.
No.
Wewe unaweza kuwakimbia wachawi kweli wewe? Wewe unaenda huko mkoani, wewe wanashindwa kukufuata. Wewe zamani uko mchawi kwani uko unashindwa kwenda mkoani sijui wapi huko. Kaambia niko sishindi. Sasa mbona unakimbia wachawi? Wewe usiogope, usiwakimbie. Umeona mimi nipo na wewe bega kwa bega, bega kwa bega.
Kabisa.
Umeona? Wewe baki tu nyumbani na Aneti. Ule mtoto ananisumbua.
Eh, yule Aneti.
Kampiga bonge kitu kizito.
Acha basi.
Mimi nikufiche maradhi.
Unajua ule Karen, unajua hata kitambo kipindi kile walivyoleta leta gozi gozi.
Ndio.
Yeye ndo alistendia ujue. Yeye ndo alistendia ambao wako na jinsi gani? Ndio maana hata mwanangu unaponiambia hivyo, mimi mwenyewe hata spiki mwanangu haina kuondoka wala nini.
Kweli mwanangu, mwenyewe sitategemea. Jana yenyewe ninavyokuambia, huo usiku wa jana kuamkia leo. Nilikuwa nalala kwa mashaka.
Acha bwana.
Muda wote kijicho kinafumbuka hivi. Atakuja huko, atakuja huko, atakuja. Yaani siamini yale maneno. Ila mpaka sasa hivi nimefika asubuhi hivi mpaka jioni hapa inaingia mwanangu umekuja.
Yeah.
Mimi mzima. Yaani ule dogo Karen kweli kathibitisha kwamba kila kitu kipo fresh, mimi nisiondoke. Mtoto kanisaidia yule. Unaweza kuchukulia makuzi, kumbe kanisaidia.
Da, hapo mimi mwenzako sijakupinga la nini kama hivi hivi. So poa. Kumbe ulitaka ukimbilie nyumbani au vipi shamba? Vipi kwanza ule? Ujue sikukuelewa ile siku zile ujue.
Kwa hiyo dogo Aneti sijui ulivyokuwa unasema alikuja kuchukua kweli dawa kama mimi hapa au ulikuwa unanirushia bangi?
Mudi, leo nimekutana na babake Ismaia na ameniuliza kuhusu wanaye.
Babake Ismaia bado yupo?
Ndiyo yupo.
Ehe, ulimwambiaje?
Nilimwambia tu wanao wako msituni na huo msitu hawezi kufika binadamu yoyote. Akaniuliza sasa wewe ni nani na umefikaje kama una umejuaje kama binadamu yoyote hawezi kufika? Nilimwambia mimi ni Nyota ya Jaa. Ila alinishtumu mimi ni mchawi. Akaniambia mimi ni mchawi. Alilazimisha na kutumia nguvu, alinivuta mkono na akaanza kunisema mimi sikuachii hapa mpaka uniletee wanangu. Mimi nikayayuka ndo nikaja huku.
Hasa wanaye hataki kutuamini. Sisi tutafanyaje?
Mudi, wewe ushawapa nguvu, hawatosikia njaa wala kiu, kwa hiyo hawawezi wakafa na njaa. Waache, watapohitaji msaada wetu tutawasaidia.
Sawa kaka.
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Unaweza ukachukua, yani kuna vitu ujue ukiangalia movie hivi unasema hii movie. Ila kuna vitu ukikaa hivi unasema movie hazidanganyi.
Kabisa.
Ni true story.
True story kabisa.
Oya, yule mtoto kaja na sura yako kama wewe unavyojiona hivyo.
Tulia.
Umejiona unavyojiona hivyo? Una rasta, kofia,
Yaani hivi hivi alikuja.
Hivyo hivyo unavyojiona wewe.
Ah, mimi sikuamini, mimi kadhani ukishakunywa mambo yenu umekunywa kunywa pombe nini. Nikaona sio kweli.
Amefika pale. Mtoto anza kunilagai. Si unajua? Oh, mganga amesemaje? Mnaniliu nipe hiyo dawa, sijui kuna vitu vimebadilishwa, sijui dawa sio sahihi. Nipe hiyo dawa niende nikananiliu nikabadilishe, mganga kanituma. Mimi nikajua wewe mwanangu
umetoa bwana.
Mimi nimetoa ile dawa. Unafikiri mwanangu? Oh, mimi ninavyokuambia mapindi yale mchawi. Nimefanya ugwiji yote ila ule mtoto kiboko. Ile bakola baba.
Unajua mwanangu yule unaponipanga hivi. Naona so poa, yani alikuja kama mimi mwanangu kichepe kichepe. Leo ukatoa dawa wakati yule mwenyewe alisema usimpe mtu yoyote.
Nakwambiaje? Huyu si mwanangu. Mimi nitashindwa kukuamini wewe. Mimi wewe nakuamini kwa kila kitu.
Sema ujue mwanangu, ujue vipi? Poa uko mtaani mwanangu. Ndio so poa mwanangu. Tunampata yule James yule alikuwa anakaa naye jirani.
Mzizo nampata.
Oa ule pale picha linaanza. Serikali yake imepotea.
Acha basi.
Aha. Serikali imepotea. Serikali imepotea. Watu kama makuzi bwana kaibu ya serikali, watu tulivyoona jinsi gani wakapelekwa huko kijijini ndo kaenda kuvuta huko kama makuzi. Kuna mama mwingine naye juu juu huko mwanangu misoropa yake kama makuzi. Kavuta mwana wa mtani genja tu mwanangu.
Mtaa mwanangu ule mtaa wenu ule.
Fezea.
Kajao.
Fezea mwanangu.
Watu wamechukua mazingira mwanangu. Kama mchezo kushikana mabega. Mwanangu.
Yaani mwaka huu sio vitu moto mtakula mpaka matofali. Hivyo wewe msulikazi, wewe ucha kusaidia nini katika maisha yako? Kijana mdogo mchawi. Wewe na mwanamke wako umemfundisha uchawi. Mpaka mmemua shemeji yangu Msizwa, hamna haya.
Hivi wewe dada, kwani umetumwa au umeagizwa?
Nimetumwa na nimeagizwa.
Kwani maisha yangu mimi unavyoyafuatilia yanakuhusu nini?
Yananihusu. Mimi shemeji wa marehemu yananihusu.
Asema shida yako.
Wewe acha uchawi, yaani ni mchawi. Wewe kumua Msizwa? Wewe na Ashura ameshika kumua Msizwa, wewe una akili kweli wewe? Mmetabaka mtaa mzima kwa uchawi. Msizwa kamuua nani kama sio nyinyi wewe na mdogo Ashura? Eti.
Yaani tatizo lenu wapambe ni wengi.
Wapambe.
Na hamna uhakika wa aina yoyote.
Ni wengi na pia na wachawi ni wengi. Wachawi mmejaa mji mzima. Na mwaka huu, yani sio yani kwa vitumbua mpaka pa mjini patawashinda. Tafuta mama kijijini alipokuwa.
Sikiliza, acha kufuatilia maisha yangu. Kama anakusumbua na kula ni nini? Sio sina elewa.
Kidole msulikanzo, sawa eh? Sawa, kidole.
Hapo ndio hata wenyewe hakuna kama nasingiza mimi.
Ulione unasingiza kwa uchawi.
Sasa kunifuatilia mimi
na kusudi. Gwiji. Si ndio gwiji wewe wa uchawi.
Wewe wenyewe sijui akoje.
Nikoje wa blue. Kwa sababu usichokijua.
Chanzo cha kazi kufukuzwa wewe, mimi ndio chanzo.
Ah, kumbe ni wewe. Yaani mimi naachishwa kazi. Sasa umeona raha?
Sana.
Umefurahi?
Sana kwa vitu mimi ndio nafanya yani mimi hapa. Kwa vitu mpaka ukome.
Ah.
Nikupe na matofali ya ule.
Wenyewe ndio wacha wenyewe.
Nikupe na matofali ule. Eh?
Watoto wengine sijui akoje bado mfanye vitu vyenu vya msingi.
Kula na hivi. Kula na hivi.
Hamgie mwanao nyumbani kwenu.
Ha, utakula mpaka hivi. Mimi sio Mariamu ambaye mwezi wako kupokea. Kwa wewe nakutaka. Ulimpiga nini mdomo wangu siku ile? Ulimpiga Mariamu kitu gani?
Mdomo ulizidi.
Mdomo, unamuona mwanamke kama unasema mdomo, una akili kwa wewe? Wewe. Mimi sio Mariam, sawa eh?
Acha kunifuatilia.
Toka hapa mchawi huyo.
Angalia.
Mchawi huyo. Ovyo. Kubwa zima chawi.
Majogo, kuhusu swala la wale watoto ulishaanza kuwa ugumu.
Naam. Kivipi sasa?
Jana nilivyojaribu kuwashikilia alitokea Karen na inavyoonekana na nguvu mpya. Alinipiga shoti kwenye miguu na nimebakiwa na alama za vidonda.
Hivi huyu Karen anatutafuta nini? Yaani unaniambia amesharudi kabisa kwenye huu mji na nguvu za ajabu.
Ndiyo.
Mimi nakwambiaje, huyu kazi anayo. Yaani kazi anayo, atanijua mimi ni nani.
Hii kazi hatuiwezi. Bora twende kwa Malkia tumshirikishe naye.
Wewe acha kujishusha bana wewe. Wewe unajishusha na nguvu za ajabu kweli kweli. Halafu usichokijua Malkia ana msiba. Amefiwa. Eh? Na mtoto wake Chikito. Kwa hiyo alishasema kwa sasa hivi hahitaji kubuguziwa, tumwache mpaka msiba utakavyoisha. Bado ana kilio cha mwanawe. Sijui umenielewa hapo? Hili swala tupambana nalo sisi wenyewe. Na vipi kuhusu Zakota?
Zakota alijaribu kwenda kwa mganga na akapewa dawa. Mimi nikafanya ujanja nikampokonya.
Safi.
Na jana nilijaribu kwenda kumuua lakini sikuweza kwa sababu nilikuwa na majeraha.
Haya vidonda.
Ndiyo.
Na huyu Zakota, huyu Zakota niachie mimi. Mimi nitamalizana naye. Wala usiwe na wasiwasi. Wangapi tumewaangamiza? Msizwa, baba yake Saidi, eh? Na huyu mama nani? Mama Sumaya. Wote tushawaua. Eh? Yeye Zakota kama kakataa, na hata tangulia mbele za haki. Sikakataa kujiunga kwa mara ya pili kwenye kampuni yetu, tumtangulize mbele ya haki.
Na nilienda kwa kina Saidi nikamuumiza moyo, nikamwambia hivi, babako tushamtanguliza mbele za haki.
Akajibuje?
Haamini.
Ataamini tu. Kuhusu hilo usiwe na wasiwasi, ataamini. Waliobaki na wawili, si ndio? Kaleni na huyo mwenzake. Hao ni manyang'au tu, hawawezi chochote. Mimi nawapoteza, mimi naweza kuwapoteza hao.
Lakini kumbuka mmoja wao alikupiga shoti ukazalilika.
Uwe na nidhamu wewe. Alafu mimi mtu mkubwa kabisa. Usirudie tena. Mimi ni mkubwa, nitakugeuza kuku. Ala.
Zamani mkuu nilipitiwa.
Zamani mkuu nilipitiwa. Tuondoke hapa. Mambo yasiwe mengi, tukaendelea na majukumu yetu, sawa?
Sawa.
Relax.
Wewe nani?
Mimi naitwa Karen. Ila naomba nikupeleke nyumbani kwako ili tukaongee.
Nyumbani kwangu? Sasa hapo madalalani nimefikaje?
Naomba nikusindikize kwako.
Kichwa inaniuma. Kuna nini kwani?
Pole.
Vipi Tiger?
Poa, vipi Juma?
Good night.
Kama kawaida.
Good. Vipi kuhusu habari ya Kiduchu?
Kesi ya Kiduchu ni mzito sana. Maana yake nilipotoka huko naacha sasa hivi kwenda mahakamani. Na ile kesi sijui kama atatoka, maana yake kakamatwa na madawa ya kulevya.
Ah, nalijua hilo. Sasa vipi kuhusu taarifa ya Msizwa ushaipata?
Sijui nimepata, lakini huyu yote Msulikanzu na yule mke wake.
Msulikanzu anahusika na nini? Yaani sisemi Msulikanzu. Yaani hapa Sekeseke iko kwa Majogo. Majogo ndo kabaki mchawi hapa mtaani. Na yule Majogo anatumia taswira za watu imradi asionekane yeye ndo mbaya.
Ah, sio kweli bwana. Kwa hiyo yani mchawi anaweza akaja akatumia uso wangu mimi bila kukuroga wewe.
Ndio kwa hivyo. Na Majogo ndo anavyotumia hivyo. Hataki kuonekana yeye ndo mbaya. Anaweza akakuingia wewe afu akatumia taswira yako wewe. Afu wewe usike na kile kitendo.
Sasa hapo jibu unalipata. Na siku Majogo nilimkuta tukakolomeana sana, akaniambia mimi uchawi nishaacha sijui hivi na hivi na hivi. Lakini naona kila siku mtaani kuna vitu vinatokea tokea tu vya ajabu. Nashindwa hata kuelewa.
Ile janja janja sana. Amka wewe, uchawi unataka kuacha hivi hivi. Yaani sasa na mlevi wa bangi. Mlevi wa bangi hawezi kuacha kwa siku moja. Akiwa hana hela kununua bangi, ataacha kununua. Lakini akiwa na hela atanunua. Ile ni aloso ishaingia katika damu. Ni sasa na uchawi. Uchawi hauwezi kuacha hivi hivi. Yaani sasa eti acha na huwezi kuacha. Haiwezekani kitu kama hicho. Vipi kuhusu habari ya mjomba wako? Na yeye aligundulika gani mchawi? Na akambukaga.
Mjomba wangu baada ya kumuona vile, mimi upumbavu upumbavu siutaki. Nadhani mwenyewe unanijua. Baada ya kuona vile kila anachomwambia anielewe, anisikii, nimemrudisha hapo kijijini.
Hapo ulifanya la maana. Na anaweza kumrudisha kijijini akarudi katika chama chake kile kile. Uchawi sio zani kama unaweza kuachika hivi hivi kila rahisi.
Hilo atajua yeye, lakini mimi nishamrudisha kijijini, sitaki kumuona, maana mimi siwezi nikakaa na mshirikina. Ila nini sasa Juma? Mimi ngoja niwe kijiweni. Si unajua bwana lazima tupate riziki ya mdomo kula. Fresh basi.
Basi tutasomana baadaye.
Poa.
Masaidi, kama nilivyokuambia, mimi ni nyota ya jaa.
Sasa nyota ya jaa ndo nini?
Nyota ya jaa ni mtoto ambaye amebarikiwa uwezo wa kusaidia binadamu dhidi ya wachawi. Wewe ulikuwa chizi.
Nilikuwa chizi?
Ndiyo mama, ulikuwa chizi.
Kivipi yani? Na huo uchizi ulitokea wapi?
Unakumbuka siku ile ulivyotoka kugombana na Aneti?
Eh, nakumbuka.
Pale pale ulikuwa chizi. Ila Aneti sio mchawi. Waliofanya haya yote ni wachawi. Waliingia ndani ya mwili wa Aneti. Na Aneti alikuwa anafanya vitu bila kujua na bila kuelewa.
Hainiingia akilini. Mimi nilikuwa chizi.
Huu uchizi ulikuja kujaje? Ili mimi nikafikia muhali mimi nikakuwa chizi. Wewe Saidi, babako yuko wapi?
Baba ameenda kutafutia dawa. Ana wiki sasa hajarudi.
Ana wiki? Sasa wewe ulikuwa unaishi na mimi kivipi humu ndani?
Jirani yetu yule Dadija ndo alikuwa ananipa chakula, anakuvesha na anafanya vitu vingine.
Dadija, huyu jirani yetu hapa juu?
Ndio.
Hivi naona hata nywele zangu mmenikata.
Baba alikunyoa. Karen, alafu hapa Aneti alikuja akaniambia babangu ameuliwa. Hivi ni kweli?
Nilikuwa najiuliza naanza kukuambia wapi. Ni kweli babako amemuua.
Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi